Ambako matumizi ya dawa za kupanga uzazi yamekithiri mno miongoni mwa wasichana wadogo.
Wasichana hata miaka 15 wamekuwa wakitumia dawa hizo ili kujikinga na mimba za mapema.
Na Violet Auma ameandaa taarifa ifuatayo.
Mara nyingi ni jukumu la mama kumwangalia mwanawe pindi anapoanza jukumu la kuwa mama. Na kwa mama Nanzi, ambalo sio jina lake halisi, nafasi ya kumsaidia mwanawe mwenye umri wa miaka 16 baada ya kujifungua haina kifani. Kwa mwanawe Nanzi, ambaye pia jina lake tumelibana, kumwogesha na hata kumnyosha viungo mwanawe ndiyo kazi anayofanya kila siku, akiwa amejifungua tu majuzi nyumbani kwao hapa Navakholo. Akiwa msichana mdogo wa miaka 16 pekee, alilazimika kuacha masomo baada ya kupata ujauzito akiwa darasa la 7, akidai kuwa mhusika alikuwa mwalimu wake wa darasa.
Mwanzo vile tulikuwa sasa niingia standard 7 term 1, ndio sasa tulianza urafiki na mwalimu. Mwalimu alikuwa anasema ati nilikuwa nikimwendea lunch.
Lakini kwa madai yake, uhusiano huu uliwapeleka hadi mikahawani, lakini kwake doa liliingia.
Kisha kunywa ile yogurt nikasikia kisunzi, alafu ndo nikalala. Baadaye vile nikapata fahamu nikaamka. Na sasa nikasema, ah, nini umenifanyia saa? Akanyamaza, nikaenda nikaoga, akanipatia 500.
Kwa mamake, hata hivyo, swala la kupanga uzazi ni muhimu kwa wanawe.
Nimekuwa nikiwazungumzia wakati wako wameanza hii mambo yao ya period. Huyu Susi anatumia, aliweka hii ya mkono, lakini huyu nilimwambia, huyu mdogo huyu nilimwambia, lakini tangu azae huwa hatoki rahisi.
Na si kwenye nyumba hii tu tunaposimuliwa haya. Mita chache kutoka hapa tunakutana na msichana huyu mwenye umri wa miaka 15 ambaye tutamuita Maria.
Nikasema kama msichana sasa ameregister mtihani class 8 na amepata mimba na huyu kijana ako form 3, ako form 2. Tuelewane, mtoto azae, ama kijana akikataa niende niripoti kwa shule, yeye hata pia yeye akae nyumbani kama mtoto wangu. Sasa mama huyo mama mwenyewe alikubali, akasema atachukulika na mtoto mpaka dakika ya mwisho.
Hapa ikiwa dhahiri kuwa wasichana huanza kushiriki ngono wakiwa wadogo mno, wengi wakilaumu sherehe kama disco matanga kwa masaibu haya. Takwimu katika hospitali ya Bushiri zikiashiria kuwa 7% ya wanaofika kujifungua hapa ni wasichana walio chini ya umri wa miaka 17, na sasa wazazi wengi huwapa ulinzi wana wao.
Tuseme 17 years na kwenda chini, quite a number wanakuja na wazazi. Watoto wakianza kurudi shuleni wanapewa hizo contraceptives. Some parents also take that step ya kuwapa hiyo contraception, wanawaelekeza huku. The youngest so far ni 13 years.
Kakamega ni miongoni mwa kaunti zinazodaiwa kuandikisha visa vingi vya mimba za mapema, wanafunzi 672 katika shule za msingi na wanafunzi 924 katika shule za upili wakidaiwa kuwa na ujauzito kufikia Januari mwaka huu. Lea na Helen ni wanafunzi wa kidato cha pili ambao wazazi wao waliwapeleka kupanga uzazi wa miaka 3 na 5 mtawalia ili kuepuka aibu itokanayo na mimba za mapema.
Nilichukua family planning 2016 na nilifika mahali nikaona damu yangu inakimbia mbio sana, kajua tu hapa tawaka. Nilikuwa na fear nitapata mimba.
Nilipata kutoka kwa mama yangu, cause aliona hii stage yenye nilikuwa nimeingia ilikuwa inanipeleka mbaya. Hasa akaona nichukue family planning ili inisaidie kidogo ku avoid hizi mimba za mapema. Alafu baba hakujua.
Kwa sasa ulimwengu unapojiandaa kwa siku ya kitaifa kuhusu upangaji uzazi, maswali mengi bado yanasalia kuhusu mikakati iliyopo endapo umri wa vijana wachanga wanaotumia dawa hizi utazidi kushuka. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Navakholo, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.